Kumekuwa na mambo mawili ambayo yamekuwa yakiwachanganya wafuatiliaji wa series ya Dunia, especially baada ya kile ambacho niliandika kwamba Vaileth kufukuzwa kwenye series ya Dunia, alafu watu wakaona bado anaendelea kuwepo. Nataka niweke clear hapa jinsi gani ambavyo nilikuwa namaanisha, lakini pia sakata zima la Matilda na series ya Dunia kuendelea au kutokuendelea, na nini hasa mkakati mzima ambao uko kwenye series ya Dunia, lakini pia kwa nini hawaji kusema wao wenyewe ama yule mtunzi wa series ya Dunia kwa maana ya Baba Asma hajatoka kuja kusema mwenyewe. Je, na mimi mwanzo mpaka mwisho hii video utaenda kufahamu ukweli wote kuhusiana na haya mambo mawili kama sio matatu. Moja kabisa kiufupi kuhusiana na swala la Vaileth kuweza kufukuzwa kwenye series ya Dunia, lakini kwa nini mnaendelea kumuona, alafu sakata zima la Matilda na series ya Dunia, alafu baada hapo kwa nini Baba Asma hajatoka public kuja kusema chochote. Sasa kabla sijaweza kukuambia chochote, nikukumbushe muda wangu wa maana kabisa, kama ulikuwa bado haujasubscribe basi hapa nitakuwa nakupa updates zote. Kwa hiyo point ya msingi, tumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Baada ya hapo like video, kisha kwenye comment section utakuja kuniachia maoni yako kutokana na kile ambacho wewe utakuwa umeweza kitazama katika hii video. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe Channel namba moja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba zile updates zote kuhusiana na mastaa pamoja na trending issues unakuwa unazipata hapa hapa on time. Sasa kama kawaida, mnakumbuka vizuri niliwaambia kuhusiana na sakata la Vaileth kuweza kuondolewa katika series za Dunia na niliwapa sababu zote, lakini watu wakawa wana react kwenye comment baada ya kuweza kumuona kwenye episode zilizofuata kwamba why, mbona tunamuona kama bado yupo na vitu kama hivyo, unatuzingua na vitu kama hivyo. Lakini nadhani kitu ambacho watu wengi walishindwa kukinote pale ni kwamba Vaileth hakuwa na mkataba na series ya Dunia, na nilivyomaanisha kwamba ameweza kufukuzwa kwenye series ya Dunia ni moja kitu ambacho niliongea nikiwa naelewa kabisa kwamba maana yake ni nini. So issue iko kama ifuatavyo. Kwanza kabisa kuna episode nyingi sana ambazo walikuwa wameshoot katika kile kipindi ambacho walikuwa kimya. Yaani kile kipindi ambacho mliona kama vile kulikuwa kuna ukimya muda mrefu, kuweza kukaa kimya, wakawa hawaachii episodes na vitu kama hivyo. Ilikuwa ni wakati ambao walikuwa wameshoot episode kadhaa na ziko tayari, yani zimeshapikwa tayari, ilikuwa imebakia tu kazi ya kuendelea kuziachia ili mwisho wa siku watu waendelee kuenjoy. Na katika hizo episode zote ambazo walikuwa wameweza kuzishoot, Vaileth alikuwa amehusika humo ndani. Sasa unaweza ukamwona Vaileth kwenye episode kadhaa, lakini itafika time utakuja kuona Vaileth haonekani tena. Yani atatengenezewa mazingira ya kuondoka, ikiwa ni kwa sababu kuna mgogoro ambao uko nyuma pazia. Sababu zote nilizielezea kuhusiana kwenye ile video ambayo nadhani hapa kwenye channel yetu ipo kuhusiana kwamba kwa nini Vaileth anafukuzwa kwenye series ya Dunia ama amefukuzwa kwenye series ya Dunia. Alafu utaelewa kila kitu kabisa. Kwa hiyo Vaileth anaweza kaonekana kwenye episode 2, 3, 4 zinazofuata, lakini kumbuka ni kwa sababu zilikuwa zimeshutiwa before yeye hajaweza kuingia kwenye crash pamoja na mmiliki wa hii series. Lakini swala la Matilda kuweza kurejea kwenye series ya Dunia, of course ni swala pia ambalo watu wengi wamekuwa wakijiuliza sana na wamepata matumaini pia baada ya kuona kwamba okay, kuna kila dalili ya Matilda kuja kufanya vizuri zaidi baada ya kuweza kupotea kwa muda mrefu, ingawaje watu wengi wamekuwa disappointed sana kwamba Vaileth kuondoka ndio kitu ambacho kitafanya watu wengi sana kupungua. And of course mwitikio umeshaanza kuwa mdogo sana kwenye series ya Dunia. Niwaambie tu kwamba kinachofanyika pale ni kwamba Mati anarejea ikiwa ni kujaribu kupooza ile attention, I mean, ile tunaweza kusema pressure ya watu, lakini pia hasira za watu kwamba kwa nini Vaileth anaondoka na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Mati anarejea kuja kuwafanya watu wasahau kuhusiana na Vaileth kwa sababu Manyanya atakuwa upande wa pili huku, na mtaona mengi na mnaweza mkaona pia Vaileth kwa muda kama ambavyo tunaweza kuambia, alafu baada ya hapo huenda msimuone kabisa Vaileth kwa sababu hata sini zake zile alizoweza kushoot zikishakuwa zimeisha, kutakuwa hakuna no way tena. Yani hakutakuwa na way tena kwamba Vaileth ataweza kuwepo kwenye series ya Dunia. Na kiufupi pia aliandika kwenye Instagram account yake, ukipitia pale utaweza kwenda kuona. Lakini kwa nini wamekuwa hawatoki public na kuja kusema wazi kwamba iko hivi na hivi na hivi? Tunakumbuka vizuri sasa hivi mashabiki wengi wameihama series ya Dunia. Hilo ni swala ambalo halina doubt. Kwa hiyo nakumbuka kabisa kwamba sababu kubwa ni mmiliki wa hii series kwa kila alichokuwa amekisema kwa kuhamisha Dunia na kupeleka kwenye app na vitu kama hivyo. Sasa hatoki public na kuja kusema kwa sababu anaamini akija kusema mashabiki watapungua kama kile kipindi ambacho Matilda aliondokaga mara ya kwanza kabisa pale. Akaletwa Matilda mwingine, tuliona mwitikio ulipungua, watu wakasema hatuoni tena. Alijifunza kutokana na yale makosa, na ndio maana sasa hivi huwezi ukamwona anakuja na kusema kwamba msanii fulani hatuko naye, labda mpaka huyo msanii aweze kutoka public na kuja kusema mwenyewe kwenye interview kwamba bwana, mimi nimeachana na Dunia. Hapo ndipo ambapo utamwona Baba Asma akija kusema, lakini otherwise itakuwa kama vile ambavyo mliweza kuona kwa Amani jinsi ambavyo aliweza kuachwa. Lakini kiufupi ni kwamba ni kama vile kuna kamgogoro fulani hivi ambako kanaendelea baina ya waigizaji, sio wote, Lakini ni baadhi, na wengine wamekuwa wakiingia kwenye mgogoro alafu wanamalizana juu kwa juu na mwisho wa siku kazi zinaendelea. So issue ipo kama hivyo. Kwa wale ambao bila shaka mlikuwa na contradiction, nimewaweka clear kwamba swala nilizokuwa namaanisha ni kwamba Vai kweli kwenye series ya Dunia hayupo, na hayupo ni kutokana na kwamba zile mnazoziona series ambayo yeye anakuwepo ni kutokana na kwamba tayari zilishakuwa zimeshutiwa kile kipindi ambacho alikuwa kimya. So mnaweza mkamwona kwenye episode kadhaa, lakini baada hapo ni ngumu sana kuja kumuona tena baadaye, baada ya hizo scene ambazo ama episode ambazo yeye alikuwa amehusika humo ndani. Na ndio maana kuna mazingira yanatengenezwa ili mwisho wa siku izimwe tu upande wake ionekane kama vile ameondoka kwenye series tu kama vile wanavyoigiza, lakini sio kiuhalisia. Lakini kiufupi ni kwamba Vai anaondoka kwenye series ya Dunia. So nadhani nimeweza ku clear swala lenu na kila kitu kiko sawa zaidi. Sasa wewe kwa upande wako tuambie, kama ikatokea Vai akaondoka jumla, hawatopatana na akashindwa kurudi, utaendelea kuifuatilia series ya Dunia pengine kwa sababu Mati atakuwepo mle ndani, au unadhani kwamba ndio itakuwa mwisho wako wa kufuatilia hii series ya Dunia? Comment yako ikihusika hapa chini utakuwa umetisha sana, lakini usisahau kusubscribe kwa ajili ya updates.